Ndani ya vijana tuchangamkie fursa hapa Marekani, pamoja na mimi Hussein Kubwa nimekuletea biashara ya kuwa DJ. Yaani ukiwa DJ hapa Marekani lazima uingize pesa. Yaani kati ya biashara ambazo zinazofanya vizuri za kujiajiri, DJ ni biashara ambayo imo kabisa kwenye zile namba za top kabisa za kuingiza pesa, kwa sababu kwenye harusi DJ anatakiwa, kwenye sherehe ya aina yoyote DJ ndo mtu wa kwanza kutafutwa, kwa sababu yeye ndiye anayeleta burudani kwenye kitu kinachoitwa sherehe. Kwa hiyo sherehe kama hizo za harusi zinahitaji wewe DJ, na bei ambayo hao majamaa wanayopata ni kutokana na uwezo wao, ni bei za kujipangia wewe mwenyewe kutokana na ujuzi wako wa kazi yako na kuangalia competition ambayo ipo karibu na wewe. Kama hakuna competition, kwa hiyo unaweza ukajipangia bei yoyote ile ambayo unaitaka, ambayo unaiona itafaidi wewe na maslahi ya familia yako. Kwa hiyo wengi nafikiri wanaanzia kupiga hizi kazi kwa 1500 kama nilivyoongea na mshikaji wangu ambaye anaifanya hii kazi. Wengine wanaweza wakaongeza kutokana na masiri na maeneo 2000, 2500, 3000 kulingana na nini, na eneo na ukubwa wa harusi na ukubwa wa kazi yako au experience ambayo ushakuwa nayo kwenye kazi, una jina, unapigaga maeneo maeneo, kwa sababu kuna uwezekano na wewe ukatoka kabisa ukapigiwa ukaenda siri tofauti au ukaenda state tofauti kulingana na uwezo wa kazi yako unayofanya au kazi yako ambayo watu washakuzoea kufanya. Lakini kazi ya kuwa DJ ya kutengeneza, kuswitch mziki, kuwapa watu mic, kuwapa watu mwongozo wa kufanya masherehe na maharusi, wewe utakuwa unaingiza hela safi sana kabisa. Hii biashara inahitaji tena uwe na mtaji wa kununua vifaa na uwe na elimu ambayo imeitosha ya kujua kutengeneza nyimbo, nyimbo gani wanataka, unataka ubadilishe nyimbo gani, na watu wanapendelea kusikiliza au kutumia nyimbo gani kwenye maharusi yao. Kama ni za Wakongomani, unahitaji uwe na nyimbo za Kikongo zaidi, kwa sababu wanapenda zile nyimbo za aina ya bolingo, na kama ni Mtanzania unajua Watanzania wanataka nini, na kama ni Mkenya wewe sasa wa kuchagua. Lakini hii biashara ukichangamkia utapiga pesa kama unajua kufanya kazi hii ya kuwa DJ, utapiga pesa sio chini ya 1500, kwa sababu hizo ndo bei zao na pesa ambazo wanazoingiza kwa mwezi ni kutokana na watu ambao wamekuchukua kwa huo mwezi. Kwa hiyo wakikuchukua mara mbili mara tatu ushaingiza 6,000 7,000, unaona, kutokana na nini? Na ma event, kwa sababu wanachukuana ndani ya weekend. Kwenye weekend ngapi ukichukuliwa mara nne ukiwa unafanya kwa bei ya 2500, kwa hiyo wewe 10,000 moja kwa moja ushaingiza. Ukiwa unafanya 1500 wewe 4500 au 6,000 utakuwa umeingiza, kwa sababu hiyo ndio itakuwa bei yako na watu watakuja. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe chaneli hii. Hapa tupo kwenye Vijana Tuchangamkie Fursa ndani ya banda la mafunzo.